Mwanzo mwa kitabu Tuhfatun Nadwa, Saidina Ahmad alayhi salamu amewasihi nini?
Kuikubali Qur'ani kuwa mwamuzi.
Saidina Ahmad alayhi salamu alidai nini katika kujitani katika kitabu hicho?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tupo katika tawi la Mwabuma ili kufanya malezi ya wanafunzi wetu. Ningependa ajitambulishe mwanafunzi aliyokuwa mbele yenu na kisha nianze kumuuliza maswali.
Kwa majina yangu naitwa Aisha Omar kutoka tawi la Mwabuma.
Nitamuuliza maswali kutoka katika karatasi inayosema Zawadi ya Nadwa. Mwandishi wa kitabu cha Zawadi ya Nadwa Hazrati Mirza Ghulam Ahmad alayhi salamu alizaliwa lini?
Alizaliwa tarehe 13 Februari 1835.
Ni vitabu vingapi alivyoandika Saidina Ahmad alayhi salam?
Zaidi ya 80.
Saidina Ahmad alayhi salam alianzisha jumuiya gani?
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Mwanzo mwa kitabu Tuhfatun Nadwa, Saidina Ahmad alayhi salamu amewasihi nini?
Kuikubali Qur'ani kuwa mwamuzi.
Saidina Ahmad alayhi salamu alidai nini katika kujitani katika kitabu hicho?
Kuwa Masihi aliyeahidi aliyeahidiwa.
Mkutano wa Nadwatul Ulama ulifanyika lini?
Tarehe 9 hadi tarehe 11 Oktoba 1902.
Mkutano wa Nadwatul Ulama ulifanyika wapi?
Jijini Amritsar.
Nani alikaribisha mkutanoni mkusanyiko makala?
Hafizi Muhammad Yusufu.
Kitabu Tuhfatul Nadwa kilitafsiriwa na nani?
Bakari Abedi Kaluta wa Tanzania.
Nani alichunguza tafsiri hiyo katika desti ya Kiswahili na Wakalatil Tasnif Rabwa?
Maulana Sheikh Jamil Rahman Rafu na Mzafaru Ahmad Durrani.
Mwandishi wa kitabu hiki aliandika kwa lugha gani?
Kiurudi na Kiarabu.
Kwa nini mwandishi alimuomba Mwenyezi Mungu?
Kwa sababu ya kutetea dini ya Islamu,
Mwandishi aliandika vitabu vyake kwa ajili ya nani?
kueneza na kutetea vitabu vya Mungu.
Ni nani kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya siku hizi?
Hazrat Mirza Masroor Ahmad.
Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya inapatikana katika nchi ngapi za dunia?
Nchi 206 za dunia.
Ni lini kitabu Tuhfatul Nadwa kilichapishwa?
Mnamo mwaka 1902.
Saidina Ahmad alayhi salamu aliitikadi nini kuhusu Islam?
Islamu ni dini pekee iliyo sahihi na ni hai siku hizi.
Saidina Ahmad alayhi salamu anafahamika pia kama nani?
Anafahamika kama Masihi Maudi aliyeahidiwa.
Kitabu Tuhfatul Nadwa kilieleza nini kuhusu mradi muongo wa unabii?
Hii sio sahihi kwamba mdai mwongo wa nabii anaweza kuishi miaka 23 baada ya madai yake.
Tablighi inahusu nini?
Tabii inahusu mwongozo wa dini hiyo madhubuti inayozingatia kuwa Qur'ani ni kitabu cha mwongozo.
Neno lipi linapaswa kuwa muamuzi kwa mujibu wa Darun Nadwa?
Qur'ani inapaswa kuwa mwamuzi.
Kitabu gani kinasemekana kuwa na mwongozo uliokamilika na sheria hizo madhubuti?
Qur'ani.
Ani hadithi za aina gani hazipaswi kuaminika?
Hadithi mbovu na zile zinazopingana na Qur'ani
Kila kilichohitilafiana na mwongozo wa Qur'ani kinachukuliwa vipi?
kinafahamika kama takataka.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.